Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, atusalimie.
Maua oye! Maua oye! Mugeni tubanene batikethagua rimwe mugeni kairi mugeni nchongoroko. Mnakaribisha rais hapa Maua. Wacha nione wale wanakaribisha Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, yangu ni machache. Kwanza kabisa Rais, asante kwa kutembea hapa wakati kuna mambo alisema atafanya, na leo ni miaka miwili na nusu imepita baada ya kuchaguliwa kwake, amekuja hapa kutupatia progress report. Kuna kazi already amefanya na kuna kazi bado inangojea kumalizika, na amesema ya kwamba in the remaining 2.5 years he will complete the remaining part of his bargain. Rais alituambia hawa wanabiashara wadogo wadogo, wakina mama mboga watapata soko ya kisasa katika taifa letu ya Kenya, wawe na nafasi nzuri kuuzia bidhaa zao katika mahali safi, mahali pako na dignity ama ustaarabu. Amesema hapa Maua soko kubwa inajengwa hapa na soko zingine katika sehemu hii across the country, 400 markets to dignify small scale traders, to dignify mama mboga na kupatia heshima watu ambayo wanajumuika katika kujenga uchumi wa taifa letu huku mashinani. Rais, the president is on course to fulfill that aspect of his promises. Vile vile Rais alituambia ya kwamba mahali stima haijafika atafikisha. Leo amekuja hapa kufungua last mile connectivity project ya area hii ya Meru County, 20,000 new households, and that will cost the government of Kenya 1.8 billion shillings. Jambo la tatu, Rais alisema atashughulikia mambo yetu ya miraa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na alifanya ahadi hapa akasema akiingia kwanza balozi maalum atachaguliwa kwenda nchi ya Somalia kusimamia miraa. Amefanya hajafanya? Ndio ule Kubai Kiringo, former member of parliament wa hapa Igembe Central, sasa ako Mogadishu kushughulikia mambo ya kunegotiate diplomatically mambo ya soko ya miraa. Ahadi ya pili rais alitoa ni kwamba vile anatengeneza bei ya vyakula na bidhaa mbalimbali vya wakulima, hata miraa itajumuishwa. Ndio umeona ameng'ang'ana na mambo ya miwa, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai na hata miraa imejumuishwa. Last month kwa amri ya rais, ule waziri wa kilimo ameweka minimum returns, minimum guarantee returns kwa mambo ya miraa. The government is doing everything possible to make sure that the new prices are implemented. Kwa hivyo rais pia ametimiza hiyo aspect. Mahali kazi ya miraa imebakisha, Mheshimiwa Rais, ukituongoza na ukidelegate kwangu na wale wengine tunakusaidia kazi, tutamaliza ile biashara kidogo imebaki. The remaining work ya miraa, number one, kuna watu kwa miaka mingi wamenyonya jasho na damu ya wakulima wa miraa kwa sababu wametengeneza cartels, wametengeneza cartels ya kudhulumu wakulima wa miraa. Kweli si kweli? Na leo rais ametoa amri, amesema mambo ni mangapi? Amesema cartel waende, waende wasiende, waende wasiende. Rais, kulikuwa na shida kama hiyo kwa mambo ya miwa. Ulijua vile ulifanya pale, Leo mambo ya miwa imenyoroka, wakulima wanapata mpaka bonus. Mheshimiwa Rais, kwa kahawa kulikuwa na cartels, you know what you've done. Today the coffee sector is doing well. For the first time, farmers are getting between 110 and 130 shillings per kilo of cherry, the highest price in 35 years. Kwa hivyo Rais, you are on course. Even we expect better prices for tea and coffee. Na kwa hii miraa, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na ombi moja nikimalizia. Unajua Rais, hatuwezi tukakuachia kazi yote peke yako, na umetupatia kazi. Uko na deputy president, uko na mawaziri, uko na ma PSs. So Rais, hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi Rais, niko na experience kidogo. Niko na experience kidogo kidogo sana. Siku ile ulinipatia kazi ya usalama hapo Lamu, kulikuwa na shida ya terrorist, walikuwa wanapiga watu kila siku, na mahali kwingine North Rift, na hata hapa kidogo niling'ang'ana na hiyo kazi, na hata kama sikumaliza 100%, siku ile ulinipatia hiyo kazi, terrorists na bandits walijua kuna waziri kutoka Kenya wa mambo ya usalama. Kwa hivyo Rais, naomba kwa heshima hii, kwa sababu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, delegate ya cartels ya miraa, nitapita nao asubuhi na mapema. Rais anipatie hiyo kazi, anipatie hiyo kazi, ninyoroshane na cartels. Unajua tunawajua rais, sisi ni watu ya hapa. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema cartels waende? Ya mwisho, ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua sasa mimi ndio deputy wako, na hao watu labda bado hawajazoea ya kwamba deputy ni mtu yao hapa jirani. Rais, mimi nataka nikushukuru mbele ya hao watu, hao majirani wangu. Nataka nikushukuru na nikuambie sitakuaibisha, nitakusaidia kazi, sitabishana na wewe, kwa sababu kazi yangu sio kubishana na rais. Kazi yangu ni kusaidia rais. Nisaidie rais, nisaidie rais. Wacha nione kwa mkono wale wanasema nisaidie. Asante sana.
Haya, unajua mimi nilikuwa nimeumia sana.